Our president, get our points clear. Whether uwe vijana wote juu we don't know kama leo nimetoa hii statement, sijui kama nitakuwa uhai by kesho ama nitapelekwa wapi, but we must say it. What we are condemning, it is not you, president, it is your actions. Hizo chafu kudanganya watu, sisi tumechoka na kudanganyika, so tutazidi kukuchora ukiwa na kisogo kubwa, tutakuweka kwa saduku mpaka ubadilishe mienendo yako na kudanganya Wakenya kila wakati. That guy from Wamunyoro, we respect that guy. Sisi swali moja tunajiuliza, mbona wewe Mheshimiwa Gachagua, wakati ulikuwa kwa serikali na wakati ilikuwa inakuwekea mkeka nyekundu, wewe ulikuwa unaisifu kila wakati. Sasa hiyo ambapo uliona mambo yako hayaendi mzuri, hatuna uhakika kweli kabisa ulikuwa unaongelea mwananchi wa kawaida ili ukafukuzwa katika serikali. Kwa majina anaitwa James Gachogu, mwanaharakati katika nchi. Mimi ambacho ningetaka kwanza kuongelea ni mambo ambayo mtu kusimamaga kusema kila wakati yeye ako na demokrasia. And I want to address the Registrar of Political Parties. It is not fair ati juzi ambapo tulifanya uchaguzi wa 2022 na tukakuwa tumedhulumiwa, then we formed a party na tukaamua sasa hii ni party ambayo itakuwa ikibeba vijana, and after that now somebody can stand and say hii party haifai na haijafuata mikakati ambayo iko. Tulikuwa tumefuata the process na the process ilikuwa very clear, lakini wakati tumeanza kuendana kando na venye Rais Ruto alikuwa anasema, saa hii tunasemekana saa hii sisi chama lazima ivunjwe. Na mimi nataka kuambia the Registrar of Political Parties, it is good ufanye justice kwa kila mtu. Watu wache kubakisha hii mambo ya vyama ambavyo zinatawala na vyama kubwa ambazo ziko na watu ambao wako na majina. Sisi kama vijana tu reform the Communist Party of Kenya Marxist. Sasa Registrar of Political Party, the reason of you saying that this political party is not illegal, ati umesema hii juu sasa tuko na the CPK and then the CPK Marxist. Sisi tunakuuliza swali moja. Mbona kuko na NARC na kuko na NARC Kenya? Tuko na ODM and we have the ODM Kenya. If CPK will not exist, then these political parties like Orange Democratic Party should not exist. We are saying that you should treat everybody equally. Na tunasimama na hiyo sisi kama vijana, na tutaendelea kutetea hii haki, ingawa hii mambo iko kotini hatutaongelea sana, lakini tunaomba tukifika pale kotini nyinyi mtupatie justice. We want our party back. We want to fight for the rights of people. And we say democracy, it is not the right, it is not only the right of voting, but it is also the right to make sure that the citizens of this country live in dignity. Sasa wewe president na serikali yako, na ndiposa unaona sisi tunakuchora cartoon, tunakuweka kwa saduku. Sisi si wewe rais tunaweka kwa saduku. Your bad manners ndizo tunaweka, those bad habits ndizo tunaweka kwa saduku, ndizo tunachora cartoon, na ndizo hizo tunajaribu kusema, sisi tunajaribu kujiexpress. Juu sisi zote hatuwezi fika State House, ambao tulituma huko bunge wamekuwa wakitukasirisha na wamekuwa wakienda kulingana na venye wameenda. Next thing yenye itatu affect sisi kama vijana, wakati mlikuja nyinyi kwa serikali mlipata a good education model ambayo sisi vijana tulikuwa tunasoma kwa njia inayofaa. Saa hii HELB ukitaka kusoma inakuwa lazima upige magoti kwa ofisi fulani ili wewe upewe HELB. Hata hii masomo yenyewe kuingia kwa universities imekuwa shida. Tunauliza nini baya ilikuwa na HELB, sasa saa hii ati saa hii haiwezi fanya kazi. Na nyinyi mlipata hizo systems zikiwork. Right now they are not working. Huwezi niambia ati me and my brother tumetoka nyumba moja ziko na shida moja, lakini tukienda kupewa pesa ya HELB tunapewa pesa tofauti na tumejaza hizo form the same. So we are saying we must have justice. Na tunasema hii nchi si kukuja kila wakati mmekuja na mfumo mpya na mmebadilisha yenye ilikuwa. Sisi rais tunakuheshimu, lakini vitendo zenyu ndizo tunakashifu na tunasema ni baya zaidi. And I want to call upon Kenyans na Gen Z mahali wako. Sisi wakati tulitokea kwa maandamano, we were very clear. We want the government to change. Stop the finance bill ambayo sasa nyinyi baadaye mmekuja mmeiletea kwa mlango ya nyuma, saa hii inafanya kazi. Ndio hizi tumeona SHA mmekuja juzi mmetuletea. Vitu zingine mlikuwa mnafanya fanya ndani ndani kwa akina Adani na whatever, isipokuwa ni other government zenye zimekuja kutoka nje zenye zimekuwa zikimcontrol. Sasa mumeacha na hiyo maneno. We want to tell you clearly chenye ambacho sisi vijana tunatetea, we shall continue fighting for our rights and whatever we believe that is ours. Na sisi tunasema government is huwa inaruliwa na kitu tunaita policies and programs. Kwa serikali si lazima ati sasa juu tumetoka eneo fulani tukuabudu kama wewe ni Mungu. No.
We want to get those maendeleo zenye tunafaa kupata kama tuko kwa serikali, kama hatuko kwa serikali. It can't be we must clap for you wherever you come. No, no, it can't happen. What we want is development, whether we are in opposition, whether we are in government, hata kama tuko wapi, kama sisi ni vijana, hata kama sisi ni wazee, hata kama ni kijana ametoka kwa mzazi ambaye ni maskini ama yeye ni tajiri, hatutaki kuwa tunagawanyishwa kwa classes. Right now the political classes are ganging up kuhakikisha ati mpaka pesa ambazo huwa zinapewa political parties, and that's why you are fighting small political parties, you don't want them to exist. Mna sasa hizo pesa ambazo huwa zinapeanwa kwa political parties mnataka mchukue venye mmechukua za maendeleo and then you put them in your pockets. Sisi tunasema hivi, tutaendelea kufight our rights, our democratic rights, lazima tuhakikishe. Na mimi nataka kuambia Gen Z kila mahali wako, freedom is not given freely by the oppressor. It must be demanded by the oppressed. We are the oppressed kwa hii nchi. Haiwezi sema ati saa hii serikali imekuja, bei ya stima imeenda juu, and you know we have been surviving kwa zile vinyozi, salon na hizo jua kali, hizo kazi zimeajiri vijana wengi sana, lakini saa hii token imepanda. Wakati mnasimama na kutuambia ati mambo imekuwa shwari katika hii nchi, kuna mambo mingi ambayo huwa inafanyika. You can't tell us ati sasa umekuja bei ya unga imekuja 120 at 160. Sasa mambo yote sisi we live on those hizo vitu mnaita hizo unga and whatever. Yes, ni vitu ambazo tunahitaji, lakini we have other things zenye huwa zinatuwezesha kuleta hizi chakula kwa meza. Saa hii maisha imekuwa ngumu, electricity mmeongeza bei ya laptop yenyewe ambayo mnasema nyinyi vijana ati mmewaajiri watakuwa wakifanya kazi za online, na mnaalika watu sasa, mnasema ati vijana sasa watakuwa free. Hii laptop yenyewe kununua imekuwa shida kwa hii nchi. So you must make sure that some of those equipments mmeweka kwa bei yenye inafaa, na nyinyi tunamwambia tunapambana na nyinyi. And that guy from Wamunyoro, we respect that guy. Sisi swali moja tunajiuliza, mbona wewe Mheshimiwa Gachagua wakati ulikuwa kwa serikali na wakati ilikuwa inakuwekea mkeka nyekundu, wewe ulikuwa unaisifu kila wakati. Sasa hivi ambapo uliona mambo yako hayaendi mzuri, hatuna uhakika kweli kabisa ulikuwa unaongelea mwananchi wa kawaida ili ukafukuzwa katika serikali. We want to tell you this way. Wewe Wamunyoro, wewe fanya na endelea na vitu zako huko Wamunyoro. Shauriana na Wakenya, but you should not come with your own statements. You must listen to what Kenyans are saying. Na uhakikishe umefuata chenye Wakenya wanasema. Na sisi kama Gen Z tumesema kauli yetu na tushaisema, tunamjua kwa vitendo zenyu, tumewajua venye wamekuwa wakifanya, and political class is trying all the best kuhakikisha ati sisi tumekaa kama wanyonge, and we will not allow that thing to happen. Hiyo ingine tunasema hata kama tunachukia Rais Ruto kwa zile vitendo ambazo anafanya, sisi si rais tunachukia, sisi tunachukia hizo vitendo zake, na tutazidi kusema hivyo hata kama mwenyewe vitendo zake zinatukasirisha. Kuna wengine ambao wanatukasirisha zaidi, ambao sisi wenyewe kama wananchi wa kawaida tuliwapatia our votes na tukawaambia you must be our voices in that parliament, you must talk, utuongelelee wewe mwenyewe. Those people wamekuwa sasa, tumesikia wamekuwa viongozi wa watu fulani, wanasema ambavyo wanavyotaka, lakini wakati itafika, and we are telling them you must form the IEBC. We will record you because tunajua right yetu si kugojea miaka 5, mnatuambia tuvumilie miaka 5 tujue venye tutafanya na nyinyi. Ukiona mtoto ameenda kwa mtihani, ameenda kwa class na ameanguka midterm, either ujue mwalimu wako na shida, hiyo shule iko na shida, ama mtoto wako analala wakati amepewa homework hafanyi. Na ukigundua mtoto wako hafanyi homework, unampunish huyo mtoto mwenyewe. Sisi tumejua homework yetu hamfanyi vizuri, so you wabunge, na mimi nataka kuambia vijana hivi, wakati IEBC itafanyiwa, sisi tutakuwa kwa haraka sana. We have those signatures, tutapeleka huko na tuta recall those government. Hata kama itakuwa Rais Ruto, we can be able to fight for our position. Na katiba yenye tulipigania 2010 na ambao wazee walikuwa wamepigania, hiyo tunafaa tu implement na tuifanye venye inafaa. Sisi pia tunasema mambo ya ambao Raila Amolo Odinga alienda kupigania kiti huko AU, hiyo ilikuwa poa, na sisi tunasherehekea. Wakenya wengi wanasherehekea juu alianguka, not because walitaka sana rais mtu anaitwa Prime Minister anguke sana, lakini our country imesimama kabisa, nchi yetu haiendi, haisongi, mambo imeenda kabisa, hakuna kitu ambayo inafanya kazi katika hii nchi. Si system za education, si system za SHA, si kila kitu. Na unakumbuka vizuri sana wakati Raila Amolo Odinga alikuwa anapigania hiyo kiti, Kuna mtu alishikwa hii nchi akapelekwa nchi yao. Saa hii huyo jamaa hana food, hana matibabu, hana nini. And then you tell us we could ati tuge a crap ambapo umebeba watu karibu 100 na walikuwa wamepita 100 na wakuja washerehekee sijui ushindi wako. So we are telling you baba, welcome back to our country, na ukuje to fight, tufightie hawa watu wako huku, na tunakuambia pia ni vizuri kama unaweza pumzika huko Bondo. Wewe uko na miaka 80, wewe pumzika nyumbani, tuko na vijana, tuko na nguvu. Hata wakati tuliitisha maandamano ya Jay-Z huku pale, so wewe enda pale nyumbani, wewe pumzika, tutakuja tukikusalimia, tutakupatia zawadi zako, tutakuchora, tutakukumbuka kama mzee, lakini usikubali kujichafua na hii mabodogodogo ya huyu jamaa. Na sisi tunasema our president, get our point clear, whether uwe vijana wote juu we don't know kama leo nimetoa hii statement, sijui kama nitakuwa uhai by kesho ama nitapelekwa wapi, but we must say it. What we are condemning, it is not you president, it is your actions. Hizo chafu kudanganya watu, sisi tumechoka na kudanganyika, so tutazidi kukuchora ukiwa na kisogo kubwa, tutakuweka kwa saduku mpaka ubadilishe mienendo yako na kudanganya Wakenya kila wakati. About the formation of new political party, what I can say, these are political leaders who want to fight their survival. Mimi nitasema hawa viongozi ambao wanashikana saa hii wakiform their political parties, they are just looking for relevance. Wakati Gen Z walikuwa wameamuka, hawa watu walikuwa wametuachilia kabisa. And we are telling them if they are forming these political parties for their own gain, haki ya nani? Hakuna mahali wanaenda. Sisi tutaangusha hiyo chama chao, hatutafuata, lakini chenye tunataka kufuata ni ile ambayo inaitwa ni sera na sera ya ukweli. Kama watakuwa na sera, and we want to see them supporting another person from mahali pengine. Hatuwezi kuwa hadi sasa sisi wenyewe tulisoma watu wengine kwa vitabu na hiyo maswali yenye tuliulizwa tukaanguka juu yao. Sasa ati sasa ukuja tuwapatie nchi waagushe kama venye tumekuwa wakiwa wakijaza hii mitihani yetu tunaanguka. Hatuwezi kubali hiyo maneno. So they must go home. About their new political parties, I can say hawa watu wana fight their survival and we will not allow them to continue oppressing the young people in this country. Hawa wote ukiangalia wote ni wazee, hakuna mtu hajafikisha miaka 50. Sasa sisi vijana iko wapi space yetu? Unless wasupport vijana wenzetu and they support our ideologies. Nitasema hivi, unajua Francis Atwoli mwenyewe amekuwa mtu kigeugeu. Tuliona akikampenia mtu anaitwa Raila Amolo Odinga na akasema hakuna mtu anaweza mshinda. Waliposhindwa, yeye mwenyewe ameingia serikalini, anasema ame accept defeat. So karapapo about colors. We don't chenye tunahitaji sana katika hii nchi, not the colors that you use. You might use very good colors, very colorful zenye zina appear very well, hata ukidress unakaa vizuri, but what is in your mind here na chenye kiko kwa kichwa yako ni very empty. So mimi nataka kusema hiyo mambo yao ya colors, waachane na color, hata color ikiwa ni gani. Hapa hakuna mtu alikuja na color, hata Atwoli alipata hizo color hapa. Yeye mwenyewe hiyo chama chenye amesimamia si chake, ni cha wafanyakazi, na acha kufanya chama cha wafanyakazi kama ni kwake. Yeye mwenyewe ameshindwa kutetea wafanyakazi. So pia yeye tunasema Atwoli, wewe you are a failure faster. Wewe ni failure kabisa. So kukuja ku address mambo ya colors and kuna vitu more important za kuongelea. Madaktari hawajalipwa pesa zao, hatujaona akiongea. Walimu ndio hao wamefinyika, hatujaona akiongelea. Lakini kitu very minor, kitu kama color, he should be ashamed for himself na ashindwe. What I can say, the systems are failing the mwananchi, the common mwananchi. Because you can tell me, in this area we have the governor, we have senators, we have the MCAs and their representative. And for real, hatujaona wenyewe wakikuja kufanya jambo ambalo ni la mwananchi na la muhimu sana, kukuja kutafuta kiini hasa ni gani. Juzi tumesikia kidogo tu tukireview yenye imekuwa ikihappen. Kuna wakati mashamba ya serikali tumesikia imechukuliwa sana sana hapa Nakuru. Tumesikia watu wameanguka kwa lake. Vitu nyingi hata ujambazi tumesikia iko hapa katika hii Nakuru. Hawa watu ukilinganisha venye huwa wanafanya vitu ambazo wao wenyewe for their interest huwa wanaamka asubuhi na mapema. Wakati wao wenyewe walikuwa wameambiwa waangushe the former deputy president, tuliwaona wote wakienda bungeni na kutetea ile kauli yao ya kusupport that thing. They were there very early in the morning shouting like babies and like whatever. Lakini mambo ambayo inaguza mwananchi wa kawaida, sisi tunasema these people, they must be held to account.
Na mimi nadhani sisi kama wananchi pia sisi tumekuwa tukiogopa hawa watu kama ni Mungu wetu. We should take them, by the way, they are supposed to be taken to the courts. Huwezi achilia mwananchi wa kawaida. You have been given the resources to make sure that your citizens wako safe, your citizens wako na rights zao za kama ni health, education and security. But what we have seen, these people wako bado kwa hizi mikahawa kubwa kubwa wakikunywa kahawa. We are telling them systems must work, and I think wenye tulichagua, they are not sober minded, and I think we have to change. Na ndipo sasa tunasema waharakishe kuform hii IEBC. We should be recalling some of them by yesterday. In fact, they are supposed to be home.